Lakini kwanza, kabla ya kuanza, wacha nikupe habari njema kabisa kutokea kwa Fathergate Clinic. Hivi unajua kwamba kupata dalili ya tumbo kujaa gesi, tumbo kuunguruma, kukosa au kupata choo kigumu sana, ama kupata choo ambacho kinakatika katika kama cha mbuzi hivi, ni moja ya dalili za magonjwa hatari sana kwa afya yako? Na hata wakati mwingine ukifanyiwa vipimo, ni ngumu sana kujua tatizo lako ni nini. Sasa acha nikwambie, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na dalili hizi na nyinginezo za hatari kama vile kuvimba miguu, alafu ukiitomasa linabaki shimo kama ndizi mbivu vile. Sasa wasiliana na Fathergate Clinic. Ni wataalamu wa tiba asili na matunda. Wapigie kwa namba hizo hapo ambazo zinapita katika video hii, au fika Mbezi Beach Africana. Ukifika hapo we chukua tu boda boda, ni buku moja tu inakufikisha mpaka kwa Dr. Fadhil. Easy kabisa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Mapenzi kiukweli hayana formula. Huwezi kueleza mapenzi kabisa katika ufundi halafu ukatosha. Hii ni kwa sababu mapenzi siyo sanaa, ni mfumo wa maisha ya mwanadamu unaoongoza maumbile yetu. Love is not a story to tell. Love is not a word to write. Love is a life to live. Ukitaka kufahamu hii, hebu tazama namna dhana ya mapenzi inavyoitesa dunia na kwa upande mmoja inavyoipa raha dunia. Yaani kwenye mapenzi hakuna vyeo, kwenye mapenzi hakuna umri. Mapenzi hayana rangi. Kabla hujafa hakikisha umeonja pepo ya mapenzi au jahanamu ya mapenzi, ili uwe umekamilisha ule msemo unaosema kabla hujafa hujaumbika. Yote kwa yote, mapenzi ni hisia baina ya viumbe wawili, yani mwanamke na mwanaume, ambao hutengeneza mahusiano yenye lengo moja. Kuna dhana nyingi za kutengeneza mahusiano bora yenye misingi imara ambayo haiwezi kuyumbishwa na hisia pungufu za mahusiano. Kimsingi, mahusiano ndiyo kitu pekee duniani ambacho hakina fomula moja ya kuyaishi. Hii ni kwa sababu bado mapenzi yamebaki kuwa ni vita visivyokoma. Ndiyo maana tunafundishwa kutengeneza hisia mpya kila siku ili kuimarisha mahusiano. Wengi hudhani kuwa ufundi na ujuaji mwingi inaweza kuwa ni tiba ya kujitibu katika lolote lile ambalo linaweza kutokea katika mahusiano ya mapenzi. La hasha, mahusiano yanahitaji tiba zaidi kuliko hata ufundi. Mwanamke yeye ni mdau mkubwa sana katika dhana ya mahusiano au ndoa. Mwanaume yeye ni mtesi wa ndoa siku zote. Ndiyo maana wanawake wengi wanazidi kulalamika juu ya changamoto ambazo zinasababishwa na wanaume. Lakini ukweli ni kwamba hisia halisi na tiba ya hisia zimebebwa na wanawake kwa 70%. Ndiyo maana wanasaikolojia wa mahusiano duniani kote wanakubaliana kuwa wanawake ndiyo kiini cha mahusiano bora, hasa pale anapokuwa anaongozwa na sifa kuu moja ambayo ni kujielewa na kuielewa thamani yake ndani ya mahusiano yake. Kwa sababu hiyo ndiyo maana dhamana ya moyo wa mwanamke hujengwa kwa matendo mema ya mumewe. Hivyo usijidanganye hata kidogo kuwa mke anaongozwa kwa sheria na ubabe. Mke huongozwa kwa upendo, upole pamoja na kumjenga kisaikolojia ili ajijue kuwa yeye ni mke na zaidi ya yote yeye ni mama. Mwanamke au mwanaume mwaminifu atakupa amani ya roho na attention ya kutosha. Pengine unaweza kufikiri labda hana chaguo lingine ama hana pa kwenda, ila ukweli ni kwamba machaguo ni mengi sana, lakini anajiheshimu na anakuheshimu pia.
Hivyo hataki kujiaibisha wala kukuaibisha. Mwanamke au mwanaume wa aina hii ni tunu sana. Zawadi pekee ambayo anastahili ni kuwa baba wa familia au mama wa familia. Anapaswa kupendwa kwa dhati, kulindwa na kuheshimiwa pia. Lakini pia mahusiano yana changamoto mbalimbali. Wanaume mara nyingi hawahofii kabisa kupoteza. Ndiyo maana waathirika wakubwa wa mahusiano ni wanawake, kwa sababu wanawake wana jukumu la kuweka hisia za upendo wake au za mwenzake popote atakapo. Ndiyo maana kitu pekee na muhimu katika ndoa ambacho anapaswa kufanya mwanamke pale anapomuona mwenzake haendi sawa ni kuchukua hatua za kuwa mnyenyekevu, kumbembeleza mwenzi wake, kuwa mpole mbele yake. Unapokuwa karibu na mwenzi wako, zungumza maneno ya busara na mkumbushe nyakati zenu za furaha za nyuma. Mkumbushe pia kuhusu dini. Muombe msamaha na msisitize kuwa unampenda. Fanya hivyo mara nyingi sana, usichoke dada yangu, mpaka atakaporudi katika njia sahihi. Hii itajenga ndoa zaidi na kuipa misingi ya furaha kuliko ufundi utakaokujenga katika ndoa. Ndoa haihitaji mwanamke kuwa mbabe. Usijidanganye kabisa na haki sawa. Ijenge ndoa, usijijenge kwenye ndoa. Mapenzi siyo sanaa, bali mapenzi ni vita visivyokoma. Hivyo tengeneza hisia mpya kila siku, kuifanya ndoa yako kuwa pepo. Kuna siku niliwahi kusimuliwa kisa kimoja cha kisimani. Kisa hicho kilimhusu dada mmoja na mpita njia. Mambo yalikuwa hivi: kaka mmoja alipita kisimani na kumkuta dada mmoja alikuwa anafua. Yule kaka akamuuliza, "Samahani dada, eti unavijua visa vya wanawake?" Yule dada alikaa kimya. Mshikaji akaendelea, "Dada, sina kuuliza, hivi unavijua visa vya wanawake wewe?" Yule mwanamke akaanza kujibu, "Kaka, tafadhali na kuomba niache." Mshikaji akazidi kukomaa naye ili ampatie jibu la uhakika, lakini cha ajabu, badala yule dada kujibu, akaanza kupiga mayowe na kelele za kuomba msaada, hadi wananchi wenye mapanga, mawe na mishare wakafika eneo la tukio. Yule dada alivyoona wanakuja, akajimwagia maji mwili mzima. Mshikaji akajua leo hapa ndiyo mwisho wangu, akajuta sana. Wale wananchi wenye hasira kali walivyofika, wakamuuliza, "Dada, kuna nini kwani hapa?" Yule dada akawajibu, "Nilidumbukia kwenye kisima na huyo kaka hapo ndio amenisaidia." Wale wananchi waliokuja na hasira kali wakampongeza sana yule kaka, kisha wakaondoka. Halafu yule dada akamwambia yule kaka, hivyo ndiyo visa vya mwanamke, anaweza kukuua au kukulinda. So mheshimu sana mwanamke, hata kinafiki tu, usijifanye jeuri. Nimetoa kisa hiko kuonesha kwa kiasi gani kuwa mwanamke yeye ndiyo mmiliki wa mahusiano, mapenzi, hisia, mahaba pamoja na uhai wa uhusiano wenyewe kati yake na mwanaume. Hivyo jukumu kubwa la uhai wa mahusiano yapo mikononi kwa mwanamke. Yeye ndiyo anaweza kuligeuza penzi kuwa jahannam au penzi kuwa pepo. Hebu tafakari juu ya Adam alivyogeuziwa penzi kuwa jahanamu na Hawa, au Samson na Delila, na barafu ilivyogeuka kuwa kaa la moto jahannam, au Ngoswe na Mazoea. Japo ni kitabu cha kufikirika, lakini kinaelezea nguvu ya mwanamke kwenye hisia ya mwanaume. Hata Mugabe na Grace, penzi lilipokolea, mambo yote yalibadilika. Ndiyo maana wajuvi wa mambo husema, when love corrupt power, power corrupt love. Yote hayo huonesha kuwa love can corrupt anything due to woman power. Sasa hemu tumalizie kisa cha Obama na Michelle. Binafsi napenda sana kujifunza kupitia kapo ya Mr. na Mrs. Obama. Najifunza kwenye ndoa hiyo kwa sababu Michelle anatumia vyema nafasi yake kuijenga ndoa yake kila siku. Mwaka 2012, Michelle Obama aliuambia mkutano mkuu wa chama cha Democrats kuwa uraisi haumbadilishi mtu, isipokuwa humfunua na kumweka wazi jinsi alivyo. Michelle alizungumza kwa hisia sana, hata kutoka machozi, alipokuwa anampigia chapuo mume wake aweze kuidhinishwa na Democrats kuwa mgombea urais wa chama hicho kwa muhula wa pili. Alisema wengi hudhani kama ambavyo yeye alikuwa akiamini kabla kuwa mtu anapopata nafasi kubwa ya uongozi hubadilika na kuwa na tabia tofauti kabisa. Akasema dhana hiyo imekwenda tofauti kabisa na jinsi alivyomuona Obama katika miaka yake minne ya muhula wa kwanza akiwa kama rais wa Marekani. Michelle alisema Obama amekuwa ni yule yule mume na rafiki mzuri kwa mkewe, baba na mlezi bora kwa watoto wao Maria na Sasha, pamoja na kubanwa na majukumu mengi ya uongozi wa taifa hilo ambalo ni taifa kubwa duniani, bado alikuwa anajitahidi kutimiza wajibu wa kifamilia akiwa kama baba. Maneno hayo alisema mwaka 2012 baada ya Obama kuongoza taifa la Marekani kwa miaka 4. Hakuwa na shaka tena kwamba angeweza kubadilika na kuwa mtu tofauti, maana alishamuona mume wake kuwa habadilishwi na uongozi. Na mwisho kabisa akamwombea kura mume wake achaguliwe kwa kipindi kingine cha miaka 4, akieleza kuwa hampiganii Obama kwa sifa tu ya kuwa ni mume wake, bali kwa vile ndiye rais ambaye yeye mwenyewe angetamani kuongozwa naye kwa ajili ya matarajio ya wanawe na kizazi cha Marekani kwa ujumla. Maneno ya Michelle Obama yanaweza kutazamwa kama ya kawaida sana, kwa sababu kila mwanamke aliye sawasawa angetamani mazuri tu kwa mume wake. Lakini hapa wacha niachie swali kidogo. Ni wanawake wangapi wanawasemea waume zao kama alivyofanya yeye? Maisha ya nje ya Obama kwa miaka yake 8 akiwa madarakani yamekuwa yakithibitisha matamshi ya Michelle Obama kila anapomsifia mume wake. Obama amethibitisha kwa vitendo kabisa kuwa unaweza kuwa kiongozi na baba mzuri wa familia, na Michelle pia amethibitisha kuwa unaweza kuwa kiongozi na mume na baba mzuri wa familia. Somo la uongozi na maisha kutoka kwa Obama linafundisha kuwa uongozi sio sababu ya watu kuziweka mbali familia zao. Ukipanga vizuri ratiba na ukawa na nidhamu ya maisha, utatimiza majibu ya kiuongozi na kifamilia bila kuacha upungufu wowote ule. Lakini pia kutoka kwa Michelle Obama anafundisha kuwa kila uonapo mwanaume bora, ujue nyuma yake kuna mwanamke mzuri pia. Hivyo itambulike kuwa kuna uhusiano mkubwa sana wa muunganiko wa mke na mume, kisha kupata mafanikio makubwa sana. Hii ndiyo ikawa sababu wenye busara zao walianzisha msemo kuwa nyuma ya kila mwanaume mwenye mafanikio yupo mwanamke shupavu. Wengi hudhani kuwa mafanikio ya mwanaume ili mwanamke atamkwe kwamba mchango wake umehusika, eti ni lazima washirikiane. Hapana kabisa. Nakataa kwa sababu kuna dhana 4 za mwanamke kuwa chagizo la mafanikio ya mwanaume, na kila moja inabeba uzito wa kutosha kabisa. Nianze na dhana ya kwanza, mke mpambanaji. Mwanamke kushikamana na mumewe hatua kwa hatua kutafuta na hatimaye kufanikisha ambacho kilikuwa kinatafutwa. Hii inahusu uongozi na hata biashara. Mathalan, Regina Lowassa alivyoshiriki kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2015 akimwombea kura mumewe Edward Lowassa. Mfano huo huo uelekeze kwa Michelle Obama alivyompigania Barack Obama, au Salma Kikwete alivyofanya kampeni za moyoni kabisa kuhakikisha Rais Jakaya Kikwete anarudi Ikulu mwaka 2010. Dhana ya pili, mke anayemtia moyo mumewe. Anaweza kuwa haonekani nyuma ya mwanaume wake, lakini ndiye anayesimama imara akimjenga kiakili na kumpa nguvu ya kupambana kufikia mafanikio. Zipo nyakati mwanaume anajihisi kukata tamaa, mke anamkatalia kabisa, anamwambia, amka mume wangu, yasogelee mafanikio, kumbuka wewe ni champion wa nguvu. Dhana ya tatu, mke faraja. Mume anatoka kwenda kwenye mihangaiko yake, lakini anaporudi nyumbani Anakuwa amechoka sana, tena anakuwa na hasira kutokana na maudhi ambayo amefanyiwa siku hiyo. Anapofika nyumbani anakutana na mke mwenye kumpa amani na utulivu. Analiwazwa na kujikuta anasahau yote yenye kuumiza ambayo aliyakuta alikokuwa anatoka. Asubuhi anapoamka, anaenda tena kwenye mihangaiko yake akiwa na nguvu mpya, tayari kwa mapambano. Dhana ya nne, mke ni mlinzi. Hana mambo mengi sana, lakini ndiye anayehakikisha usalama wa mwanaume upo kwenye kiwango chake kila siku. Anasimamia mapishi, mavazi na kila kitu cha mumewe. Mume anaonekana mwenye afya njema, akiwa imara kwa mashambulizi. Hii ni kuonesha kuwa ubora wa mwanaume kwa sehemu kubwa zaidi ni matokeo ya kuwa na mwanamke mzuri. Hivyo basi, mahusiano ya ndoa na mapenzi yanajengwa katika kila ukifanyacho mara kwa mara kwa mwenzi wako, na muda mwingi kuwa karibu na umpendaye, na uoneshe kuwa unampenda mbele ya watu wengi kadiri uwezavyo. Hili ni jukumu la kila mmoja. Zingatia kuwa mapenzi siyo sanaa, bali mapenzi ni vita visivyokoma. Hivyo tengeneza hisia mpya kila siku, kuifanya ndoa yako kuwa ni pepo. Muandishi wa makala hii anaitwa Comrade Mbwana Aliyamtu, na mimi naitwa Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante. Wacha nikupe habari njema kabisa kutokea kwa Fathergate Clinic. Hivi unajua kwamba kupata dalili ya tumbo kujaa gesi, tumbo kuunguruma, kukosa au kupata choo kigumu sana, ama kupata choo ambacho kinakatika katika kama cha mbuzi hivi, ni moja ya dalili za magonjwa hatari sana kwa afya yako. Na hata wakati mwingine ukifanyiwa vipimo ni ngumu sana kujua tatizo lako ni nini. Sasa acha nikwambie, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na dalili hizi na nyinginezo za hatari kama vile kuvimba miguu, alafu ukiitomasa linabaki shimo kama ndizi mbivu vile. Sasa wasiliana na Fathergate Clinic. Ni wataalamu wa tiba asili na matunda. Wapigie kwa namba hizo hapo ambazo zinapita katika video hii, au fika Mbezi Beach Africana. Ukifika hapo we chukua tu boda boda, ni buku moja tu inakufikisha mpaka kwa Dr. Fadhil. Easy kabisa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.